Wa Channel 10 na ambaye pia unasikiliza kupitia Radio Magic FM. Karibu sasa tuangalie vichwa vya habari vya magazeti yaliyotufikia siku ya leo tarehe 31 ya mwezi wa 5 2015. Naanza na gazeti la Habari Leo ukurasa wa mbele lasema kwamba Lowassa aanza safari yake, atangaza nia ya kuomba CCM imteue awanie urais 2015, aorodheshe malengo yake Ikulu akichaguliwa na wananchi. Leo ni Stephen Wasira Mwanza, Mwigulu Nchemba Dodoma. Vigogo watano TRL kupandishwa kizimbani, kashfa ya mabehewa. Sita asisitiza mabehewa ni mapya, tatizo ni vipimo. Gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu, kazi imeanza. Lowassa aiteka Arusha, ahidi makubwa akiukwa urais Oktoba. Mawaziri wa JK waingia mitini leo, zamu ya Wasira Mwigulu. Ukawa tutachukua dola, asema Dr. Slaa. Gazeti la Mzalendo nasema kwamba hiki ndicho kipaumbele changu, asema Lowassa katika mbio za uraisi. DC Kinondoni ataka majina ya wauza dawa za kulevya. Reli ya kimataifa yatafutiwa trilioni 10 na Mtanzania kuongoza shirika la afya duniani. Gazeti la Jambo Leo, sauti ya jamii. Lowassa aanza safari ya Ikulu, asema ndiye mtu sahihi kuongoza Tanzania awamu ijayo. Arusha yasimama, uwanja wa Sheikh Amri Abeid watapika. Ufisadi waitafuna Tazara. Zanzibar Leo, Lowassa afunika Arusha, au wa kwanza kutangaza nia, aanika sababu za kuwania urais. CCM yaahidi kufanya kampeni za kistaarabu, na vilevile Balozi Seif awataka wananchi kuunga mkono wawekezaji. Mtanzania ateuliwa mkurugenzi mkuu msaidizi shirika la WHO. Gazeti la Mtanzania nasema kwamba shughuli ya Lowassa mafuriko Arusha yakusanya halaiki ya kihistoria, nina ari na uraisi, ataja vipaumbele sita sifa za uongozi, na vilevile wabunge zaidi ya 50 wakacha bunge. Mgombea urais Ukawa kutoka Chadema. Gazeti la Majira nasema Lowassa na safari ya uraisi yametimia, aanza safari ya matumaini kwa kishindo. Mamia wa muunga mkono ataja misingi 15 ambayo atasimamia katika uongozi wake. Kingunge Gwajima wa shiriki. Sita awatikisa wagombea uraisi, asema hakuna anayeweza kukomesha ufisadi. Nipashe inasema kwamba Stephen Wasira kuiteka Mwanza leo. Mbio za urais 2015, nina ari, shauku na uwezo, asema Lowassa. Kingunge naye amsifia, asema Lowassa anakubalika, ana vigezo vyote, hakuna mwingine ndani na nje ya CCM. Ni mafuriko ya halaiki, mafuriko hayazuiliki. Gazeti la The Guardian nasema kwamba ATCL kupokea ndege 2 Julai mwaka huu kutoka nchini Canada, na ni Lowassa kila kona. Habari picha hapa ni umati wa watu waliofurika katika uwanja wa Sheikh Abeid Aman Karume kule jijini Arusha hapo jana. Gazeti la Sunday News ukurasa wa mbele nasema kwamba ni jinsi gani wanawake wanaoweza kukabiliana na tatizo la uvimbe katika mfuko wa uzazi, na ambapo wameshauriwa kufanya uchunguzi wa mara kwa mara na kupunguza uzito. Na vilevile mawaziri wa nje wa nchi za Afrika Mashariki kukutana jijini Dar es Salaam kuzungumzia hatma ya Rais Nkurunziza. Lowassa atangaza nia ya kuomba ridhaa ya kugombea urais huku akitaja vipaumbele vyake kwa namna ya pekee kabisa. Tugeuzia kurasa burudani na michezo, naanza gazeti la hapa la Sunday News Sports nasema kwamba Yanga yataka TFF kulegeza kanuni za usajili wachezaji wa kigeni, na vilevile Tanzania yadhamiria kuwa mwenyeji wa mashindano ya mchezo wa pool. Gazeti la The Guardian upande wa michezo nasema kwamba Simba yamweka mchezaji Ndemla katika thamani ya juu kabisa. Na timu ya taifa ya judo hatihati kushiriki mashindano ya All African Game huko Congo Brazzaville. Gazeti la Nipashe michezo, usajili Simba wakosolewa, Maxime ashukuru usaidizi Stars. Gazeti la Majira upande wa michezo, mimi ni rais wa wote asema Blatter. Coastal Union ya mtwaa Shiboli. Gazeti la Mtanzania.
Mavugo kumaliza kazi Simba, Mgosi akomaliwa. Na vilevile gazeti la Zanzibar Leo linasema kwamba Shaba arudi mchangani, mashabiki wazua fujo, watibua sherehe. Dkt Mwinyihaji asema makocha ongezeni ufundi. Jambo Leo michezo, Yanga yataka mapro wengi, na vilevile kipa mpya wa Simba ang'ara Zanzibar. Gazeti la Mzalendo, naitaka Azam asema Messi. Kiungo wa timu ya Simba Ramadhani Singano Messi amesema yupo tayari kujiunga na timu ya Azam kwa ajili ya msimu ujao. Gazeti la Tanzania Daima upande wa michezo nasema kwamba meneja Stars gizani ni Blatter tena FIFA. Habari Leo michezo, Yanga sasa wasaka mrithi wa Msuva, Coastal Union yatema 13 na nitaibadilisha Taifa Stars asema Maxime. Mtazamaji, sasa tuangalie magazeti ya burudani na michezo. Naanza na gazeti la Sports Leo nasema kocha wamgeukia Simba wamgeukia Kipre Cheche, kocha Yanga awaondoa Contino Sherman, na vilevile Mgosi aahidi mabao Simba. Kurasa za nyuma za gazeti hili nasema kwamba Arsenal haitamuuza Wilshere asema Wenger, na vilevile Figo alalama Blatter kurudi FIFA. Gazeti la Sports Starehe nasema ngoma noma Yanga, bilionea FC Platinum ampumzisha, shughuli ipo. Na vilevile tukiguzia kurasa nyuma za gazeti hili nasema kwamba kazi ipo. Radamel Falcao ameshindwa kuwika ndani ya Manchester United, lakini si hiyo sio sababu ya Chelsea kutomtaka Mourinho. Sasa amtaka ili kuimarisha kikosi chake. Gazeti la Dimba ukurasa wa mbele nasema kwamba kikosi kipya Simba ni moto, na hapa ni wachezaji wanaonyeshwa hao wa Simba na vilevile na wale ambao wametolewa. Arsenal yapiga mtu 4-0 yatwaa ubingwa FA Cup. Kurasa nyuma za gazeti hili nasema kwamba Rio Ferdinand astaafu soka. Beki wa zamani wa Man United Rio Ferdinand amestaafu soka. Na vilevile gazeti hili la The Sports ukurasa wa mbele nasema kwamba Simba yarudi mchangani, na vilevile ushindi wa Blatter waleta kizaazaa. Kurasa za nyuma za gazeti hili nasema kwamba FIFA ni kizaazaa, ushindi wa Blatter kuendelea kuwa rais FIFA. Wako baadhi ambao wamepinga, walikuwa hawataki agombee tena.